Nayetaka kumwelezea leo, siku ya leo, hana mwanzo, hana mwisho. Kwa nini hana mwanzo na hana mwisho? Sema amina. Ni kitu kimoja ambacho kinatudhihirishia kuanzia mwanzo wa uumbaji. Hebu naomba tufungue neno la Mungu kutoka kwenye ile Mwanzo 1 na mstari wake wa 6. Kuna mtu hapa yupo ajui kusoma, lakini kutoka na hili nililolichora hapa lazima atatoka na kitu. Sema amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa sababu kuna vitu ambavyo atajifunza hata kwa njia ya picha. Kwa sababu hapa tumefeliwa kitu kimoja tu. Tuna mfumo wa kuhubiri injili kupitia television. Sasa tumeiweka iko nyumbani pale kwa Jackie. Tunataka tuseti vizuri mambo yakae vizuri ili kila mtu anaona. Kuna mambo mengine ambayo kuna mtu anafeli kuyapata kwa sababu huwa mara nyingi tunakimbia kimbia sana. Mtu anakuwa haelewi. Na hata hivi saizi nikisema mwanadamu mmoja hapa upo, kwa nini umeokoka? Na kwa nini unaishi huko duniani? Na kwa nini umezaliwa? Haujui. Kwa sababu huelewi ni nini kilichopo. Unaona kama umezaliwa tu upo, unaendelea tu upo, hujui unakokwenda na hujui kwa nini umezaliwa. Leo nataka nikufundishe wewe ulikuwa wapi na ni nini kilichopo na wapi unaelekea. Yesu asifiwe. Na nini unachotakiwa kukifanya ukiwa kwenye ulimwengu huu wa duniani. Mwanzo 1 mstari wa 6.
Mwanzo 1 mstari wa 6, maandiko anasema, Mungu akasema, na liwe anga katikati ya
Ya. Wakati Mungu anaanza kwenye eneo la uumbaji, Mungu akaanza kutengeneza kila kitu kwa ustandard. Amen, eh? Amen, eh? Sasa amefika kwenye eneo la mazingira ya kwanza kuumba kati ya vitu viwili. Ndio hapa ambapo anapasoma huyu mtumishi wa Mungu. Anasema Mungu akasema, twende.
Mungu akasema, narudia 6.
Ndio.
Mungu akasema, na liwe anga katikati ya maji.
Ndio. Na liwe anga katikati ya nini?
Ya maji.
Yaani ameanza kutengeneza mazingira. Hebu rudi kidogo pale nyuma kidogo. Rudi nyuma pale kidogo. Anzia hata 15, hata 14. Hata mstari wa 4, mstari wa 4.
Mstari wa 4. Mungu akaiona nuru ya kuwa ni njema.
Yaani wakati huo Mungu alikuwa ameketi hapa. Hili ndio sehemu ambapo Bwana Mungu yupo. Tunaona eh? Hapa ndio penye Mungu yupo. Sasa anataka atengeneze vitu viwili ambavyo vitafanya connection kati ya wanadamu, kati ya anga, kati ya mimea na vitu vingine. Anaanza kwenye mgawanyiko. Anasema akawa yuko hapa sasa. Huyu Mungu wetu
Mungu akatenga nuru na giza.
Huyu Mungu amekaa hapa kuanzia ule mstari wa 4 kuelekea mpaka ule wa 6, akaanza kufanya agano. Ameketi hapa akatengeneza kwanza agano moja ambalo linaitwa anga, ili hapa.
Mstari wa 5. Mungu akaiita nuru mchana na giza akaliita usiku.
Akaita nuru kuwa mchana. Tulia hapo hapo. Kwa nini Mungu anaanza kutengeneza kitu hiki ambacho tunaiona hapa ni mfumo wa dunia? Sema dunia.
Dunia.
Tumeanza kwenye ile Yeremia. Sasa anatengeneza hiki kitu chote hiki. Lengo kuu Mungu anachokitafuta, anatafuta kitu kinachotokana na Yeremia ile 1 mstari wa 5. Yaani ameandaa kitu chote hiki, lakini lengo kuu kuna mtu aliyekusudiwa kwenye hii Yeremia 1 mstari wa 5. Anaanza kutengeneza umbo la mfumo wa mwanadamu. Sema amina. Sema amina. Ndio maana nikakwambia title, mwanadamu hana mwanzo, hana mwisho. Maana yake huyu mwanadamu sasa ameumba kila kitu hapa Mungu, hapakuwepo mtu yoyote hapa katikati. Sasa Mungu ameanza kutengeneza huyo mtu. Nani wa kulisi katika hili eneo hili? Nani atakayelisi? Anamwona mtu mmoja yuko kwenye Yeremia. Sema amina. Yesu atusaidie. Tuone Yeremia, soma hiyo 1:5.
Nasoma katika jina la Yesu.
Amen.
Yeremia 1:5, kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua.
Anasema hivi, Wakati naanza kuandaa mfumo wa project hii hapa, lakini nilishaanza kuweka agano la akili yangu kwamba lazima awepo mwanadamu. Sema mwanadamu, ili haje alisi kwenye mfumo huu hapa, akae kwenye hii nililoliumba hili hapa. Sasa huyu mwanadamu amewekwa kwa makusudi. Sema amina.
Amen.
Hebu tuone kwani ile Mwanzo 1:9.
Mwanzo 1:9.
Ehe.
Mungu akasema, maji yaliyo chini ya mbingu na yakusanyike mahali pamoja.
Ndio. Sasa angalia. Ameanza Mungu ameumba hili jamaa limbingu. Ukisimama hapo nje ukiangalia juu utaona kuna kitu kimoja ambacho akieleweki. Wanasema blue bahari, lakini mwingine anaweza akasema ni kama maji, mwingine anaweza akasema sijui nini. Ni hii hapa ndio mkingo, huku juu ni maji matupu. Ndio maana nasema Roho wa Bwana akatulia juu ya nini?
Ya maji.
Lakini ametengeneza hili ni jamaa lipo huko bado chini, akatengeneza mazingira. Anaposema kwamba akagawa, alipogawa akaweka mbingu, akaweka ardhi ambayo ndio hii hapa chini, na kwenye ardhi akaweka misingi. Ile misingi akatenga kati ya maji na ile misingi, yani mahali pa nchi kavu na mahali ambapo kwa anavitengeneza vitu kwa makusudi. Lengo kuu kumtafuta mtu mmoja ambaye anaitwa mwanadamu. Sema mwanadamu.
Mwanadamu.
Sema mwanadamu.
Mwanadamu.
Huyu mwanadamu alikuwa wapi? Kwa nini anamtafuta huyu mwanadamu? Kumbe mwanadamu tunamkuta sasa kwa Yeremia hapa tuliposoma kwamba mwanadamu alijulikana kabla ya, yaani mimi na wewe tulijulikana, yani tulitambulikana kabla ya, yaani mama na baba bado wako tumboni kwa mama yao, lakini Mungu alikuwa na historia ya kwamba mimi wile lazima nitakuja kuzaliwa. Sio kama unanielewa. Kabla, yani mama hajazaliwa, lakini alishaandaliwa project ya kwamba atakuja kuzaa mtoto mmoja wa kiume anaitwa Wile. Sema amina. Kabla wewe hujazaliwa, lakini ulikuweko ndani ya picha ya Kristo Yesu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini ulikuwepo kwenye picha? Kwa sababu uliandaliwa kwa ajili ya majukumu fulani. Au kuzaliwa tu kwa bahati mbaya. Mungu alianza kukuandaa mapema. Anasema kabla ya kutungwa mimba wala mimi nalikujua. Yaani kabla ya mimi Mungu nilikujua. Kwa nini anasema nilikujua? Alikuwa na malengo na maono kwa ajili yako wewe, ili kwamba utakapotokeza kwenye mfumo wa huyo mama mwenye tumbo huyo hapa, sasa utaanza project za aina gani na utakaa wapi? Leo natamani nikutoe kwenye hilo giza. Unajua kuna mtu mwingine hapa haelewi. Mwanzoni kabisa kabla hujazaliwa ulikuwa wewe gizani. Ulikuweko lakini huku ni gizani. Wala ufahamu. Ndio maana siku moja hapa hapa nishikuuliza, ni nani ambaye jua huko alikuwa anafanya nini? Kuna mtu alishaijua kwamba kabla sijazaliwa, nilipokuwa niko bado sijazaliwa kwa mama, kuna nini nilichokuwa nakitenda? Kuna mtu anaweza akaniambia huko kwamba kuna kitu fulani nilikuwa nakitenda? Okay, tulikuweko kwenye picha ya Kristo Yesu. Tulikuwa tumeandaliwa kama agano kwa kusudi. Sema amina. Lakini tulikuwa hatujui kwa sababu huku kulikuwa nini? Ni giza. Kama vile ambavyo wewe leo huwezi kuniambia hata sekunde mbili ulipokuwa umezaliwa kutoka kwa mama, ulilia kilio cha aina gani? Au ulikula chakula cha aina gani wakati umeanza kulishwa siku ya kwanza? Walikulisha uji, walikulisha miogo, walikulisha maji, walikupa kitu gani, juisi au walikupa nini? Haujui. Sema sijui. Nini? Ulikuwa bado uko gizani. Sema gizani. Sasa pindi mama anapopata neema amekuzaa wewe, ndio ukajikuta ghafla umetokea hapa. Sema nikatokea.
Nikatokea.
Kwa nini ulitokea? Kuna kitu ambacho kilisababisha mpaka utokee. Sema amina. Mwanadamu alikuwepo katika picha ya Mungu kabla ya kuumbwa. Mwanzo wa mwanadamu ni giza, kama vile asivyoweza kukumbuka hata kidogo alikotoka. Yaani mwanzo wa mwanadamu Ni giza. Huwezi kukumbuka hata kidogo kwamba nilitoka wapi, nilikuwa nafanya nini. Unachokumbuka wewe ni picha ya matendo yale ambayo umekutana nayo kwenye utu uzima.
Amen.
Ndio maana aliyekunyima andazi mkiwa shuleni, hata leo unamkumbukaga. Ni ile picha, sema picha. Lakini kule ulikotoka kabla hujaanza shule wala ukumbuki.
Amen.
Okay. B. Mwanadamu anapozaliwa anapewa jukumu la kufanya. Unapokuwa lazima ujue jukumu la kufanya nini. Yaani unapokuwa umezaliwa tu, kuna jukumu ambalo Mungu anakuwa ameliandaa kwa ajili yako. Yaani umetokeza huku kutoka kwenye giza. Sasa unataka uje duniani, lazima Mungu akuandalie ni kitu gani unachotakiwa kwenda kukifanya ukifika huko duniani. Sema amina. Hawezi Mungu akakuleta duniani alafu wakati huo hakuna jukumu lolote ambalo umeandaliwa kwa ajili ya kulifanya. Haleluya. Sema amina, sema amina. Mtu yoyote anayekuwa amezaliwa duniani, sema duniani. Ndio maana anaanza kwa utakatifu, anaanza kwa ukamilifu, anatembea akiwa na tabia nzuri, anafundishwa vizuri, kana kwa ni ambako kako vizuri vizuri, kakishafika umri fulani kanaanza kuharibika. Nitakwambia kitu gani kinachosababisha mpaka mwanadamu aharibike. Sema amina. Lakini alianza vizuri, ametoka huku kwa mama yake na kwa moyo mzuri na kwa imani nzuri. Ndio maana ulipokuwa umezaliwa wala hukuwahi kumng'ata mamako nyonyo. Ulipoanza kupata kaufahamu ndio ulianza kuchezea ukang'ata na nyonyo. Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Ameanza kupewa mfumo na Mungu. Huyu Mungu ndiye ambaye anampa nini? Mfumo. Anaanza hatua za kutembea. Kuna jambo ambalo ameambiwa alifanye. Tuone ile Biblia inasema kwenye ile Luka ile 1:13. Luka 1:13 na mstari wake ule hadi ule 16. 1:13 na 16. Mtu mmoja atafungua na ile Waefeso. Huyu mwanadamu amezaliwa ndio, ametoka gizani, haelewi chochote. Nilikotoka huku gizani ni nini nitakwenda kukifanya? Kwa sababu huku ni giza, hakuna chochote ambacho tulikuwa tunakifahamu. Sasa unaingia kwenye ulimwengu ambao sasa ndio dunia. Sema dunia.
Dunia.
Hii dunia ndio ambayo tunaishi saa hizi. Maana yake huku tulikuwa tujui, tumefika hapa ndio tumefunguliwa macho kwanza kujua ni nini tunachotakiwa kukifanya. Hapa ndipo penye fainali hapa, sema amina. Sio huku mbele, huku hapa hapa ndio penye fainali. Wakati umekaa huku, manake Mungu alikujua ulikuwa ni mtakatifu, ndio maana ukazaliwa kwenye tumbo la mama yako, ukakaa vizuri kwa heshima, na Mungu akakutunza na akakulinda. Lakini lengo kuu lazima upite kwenye chekecheo la dunia, sema dunia, ili uje ulisi vitu fulani ambavyo viko huku mbele.
Dunia.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu huko mbele hakuna ambaye ataingia tu pasipo kupitia hapa na akapewa taji. Lazima upitie hapa alafu ndipo ukapewa nini? Taji. Ukifika hapa vizuri, taji yako itang'aa. Ukipita vibaya, taji yako pia itang'aa kwa upande wa kule.
Amina.
Yesu asifiwe. Haleluya. Sio kama unanielewa?
Amen. Amen.
Sio kama unanielewa?
Amen.
Natamani mtu mmoja atoke. Sasa wakati huo Mungu anamwandaa, amemtoa huku, amemleta hapa duniani. Sasa ameingia kwenye mfumo wa ili lihanga ambalo sasa Mungu alikuwa amelitenganisha. Panaonekana ni wazi. Ukitupa macho hivi unaona Mpemba, ukitupa hivi unaona Sumbawanga, unaona Dar es Salaam, unaenda Zambia. Uko kwenye eneo hili hapa. Wakati uko hapa ulikuwa una uwezo wa kuangalia hata Sumbawanga wala hata Kisimani, macho yako yalikuwa yana uwezo wa kupafikia. Sema amina. Lakini umetokeza sasa kwenye hili dunia, ndio hapa sasa kwenye hili dunia ambalo liko wazi, lina kila kitu ambacho kiliwekwa na Mungu. Sema amina.
Amen.
Sema amina.
Amen.
Warembo wazuri wako hapa, warembo wasio na makalio makubwa wako hapa, Warembo wembamba wako hapa. Warembo wenye madonti wako hapa. Waizi na vibaka wako hapa. Kila takataka ziko hapa. Shetani yuko hapa. Mungu yeye mwenyewe anaabudiwa hapa.
Amen.
Si kama unanielewa?
Amen.
Si kama unanielewa? Manake kila kitu kiko kwenye fainali hapa. Hapa. Sasa Mungu anapomtoa mtu gizani kumleta kwenye nuru, hili ni nuru hili la duniani, ana jambo ambalo anatakiwa aliposti kwa huyo mtu hata akalifikisha salama. Twende hiyo.
Luka sura ya kwanza mstari wa 13, maandiko anasema, lakini yule malaika akamwambia, usiogope Zakaria.
Akasema usiogope nani?
Zakaria.
Wakati huo anaandaliwa huyu Yohana aliyekuwa yuko gizani, mama yake amempata wakati wa uzeeni, ameandaliwa rasmi kwa ajili ya kuja kutangaza ushindi wa Yesu. Sema ushindi wa Yesu. Na ujio wa huyu Masihi Kristo Yesu. Sema amina.
Amen.
Na kutengeneza mapito ya watu, manake kumwandalia njia ili Yesu atakapopita aanze kutangaza vitu ambavyo vilishatanguliwa na mtu, kwa sababu Isaya alishatabiri. Sasa huyu amekuja rasmi sasa kutoka gizani, anaambiwa baba yake kwamba kuna mtu ambaye alikuwepo mbinguni anaitwa Yohana, nimeamua kumfunua aje duniani kwa ajili ya makusudi fulani. Sema makusudi fulani.
Makusudi fulani.
Sema makusudi fulani.
Makusudi fulani.
Ngoja kidogo hapo. Unajua kuna wakati tunatakaga watoto. Tunatamani sana kuzaa watoto. Natamani nipate kabinti ambako yani katakuwa yani kazuri. Kuna wakati fulani unakatengenezea mpaka umbo. Nitakuwa nakavalisha pamba mpaka zitakuwa hivi. Yaani bado akajaja lakini tayari umeshaanza kukaandalia mfumo. Nitakatafuta kabla zakataona piga buti moja ya maana, pigwa jinsi moja ya maana, pigwa t-shirt, kanatembea utafikiri yani Mungu naomba nisaidie. Sema amina.
Amen.
Umeanza kukandaa kabla akajafika. Sema amina. Sasa Mungu ameanza kumwandaa mtumishi wake kabla ya kwamba kuna mtu, wewe Mariamu, wewe Magdalena, anakuja, alikuwa gizani, wewe hukuwahi kumuona, anakuja kwako. Akija kwako kuna jambo nimemtuma duniani kulifanya. Mwambie mwenzio, umetumwa duniani, kuna jambo natakiwa ulifanye. Umetumwa duniani, kuna jambo natakiwa ulifanye. Usikae duniani bila kusikiliza maagizo ya aliyekutuma na akakuweka duniani kwa makusudi.
Amen.
Sema amina, sema amina. Zakaria alikuwa ameshachoka, ameshakata tamaa, anaona mimi siwezi kuzaa. Anaanza kuambiwa kwamba sikiliza mtumishi wa Bwana, mimi ni Mungu, nimeamua kumleta mtu ambaye alikuwa special mbinguni. Huyo anakuja sasa, atakaa tumboni kwa mke wako, alafu atakuja kwa ajili ya jukumu moja tu.
Amen. Maana dua ya mkeo imesikiwa, na mkeo Elizabeti atakuzalia mtoto.
Mkeo Elizabeti atakuzalia Manake muda mwingi Elizabeti wakati bado kabinti kanaomba mtoto akapati, kama ezeeka sasa amekongoloka mpaka siku zake zimekoma, ndio amekuja sasa kumjibia kwamba okay, nilikuwa natafuta mtu mwenye hamu ya watoto, nani amtokee?
mtoto.
Akaangalia duniani, walikuwa mabinti wengi Yerusalemu, wengi sana, warembo wazuri, wenye uhitaji, wametoka kuolewa jana tu na waume zao, na wamejitunza. Miaka ya zamani walikuwa wanajitunza. Mtu naposema anajitunza, mama mnanielewa, amejitunza kweli. Yaani kuku lazima itoe damu. Haleluya.
Amen.
Sasa amejitunza, binti anategemea nitaposwa juzi, kesho anaposwa, bado Mungu anaangalia ni nani aliyekuwa na uhitaji. Akamwona binti mmoja, mwanamke mmoja aliyekuwa anamlilia Mungu toka zamani, anaitwa Elizabeti. Akasema sasa mimi Mungu naenda kufanya agano juu yake.
Amen. Mtoto wa kiume na jina lake utamwita Yohana.
Anamwambia anakuja mtoto wa kiume, jina lake huyo mtoto usimpe Andongolile, usimpe Mwajuma, muite jina lake anaitwa Yohana. Sema Yohana. Sema Yohana. Kazi yake itakuwa ni nini?
14. Naye Utakuwa na furaha,
nawe utakuwa na furaha na shangwe.
Na watu wengi watakufurahia.
Anasema na watu wengi watakufurahia kuzaliwa kwake.
kwake, 15.
Ndio.
Kwa sababu atakuwa mkuu mbele za Bwana.
Anasema kwa sababu atakuwa mkuu mbele za nani?
Za Bwana. Hata kunywa divai.
Anasema kamwe hata kunywa divai. Naomba mniangalie. Kamwe hatafanya uzinzi. Kamwe hataenda baa.
ndio
Kamwe hataenda mazingira mabaya, kwa sababu nimemwandaa rasmi kwa ajili ya kazi yangu. Sema amina. Kamwe hatamfunulia mwanaume yoyote sketi yake. Kamwe hatatoa mkanda wake kwa ajili ya mabinti wanaojifanya warembo. Kamwe, kwa sababu nimemtoa gizani, nimemleta hapa kwenye uzuri ambapo ni duniani. Lazima aangaze, alafu afanye kila ambacho mimi Mungu nimemweka kuwepo duniani. Sema amina. Mungu hakutuleta tu duniani. Sema amina. Mungu hakutuleta tu, kuna jambo ambalo Mungu analitaka. Kamwe, anaposema kamwe, maana aliona wengine wanapenda kunywa pombe sana, aliona wengine wanapenda sana uzinzi, wengine wanafanya upumbavu na ujinga kabisa. Leo kumebadilika Tanzania, wanaoana wa kiume na wa kiume wanaita kulautiana. Leo kumebadilika Tanzania, mabinti wanakaa pale mjini wanajiuza jioni, wanasema mimi wa kwanza. Wapo wameharibika, tunafikiri wako mashuleni, kumbe wamekaa pale Kabwe na pale Mafiati wanang'ang'aniana wanaume. Sikiliza, yeye huyu anasema huyu aliyemleta huyu hapa, wewe uliyechaguliwa na Bwana, wewe uliyeingia duniani hapa umetambua kusudi la Bwana. Anasema kamwe, sema kamwe, sema kamwe, sitafanya uzinzi, sitalewa, sitalewa kamwe. Sema kamwe. Kamwe ni msisitizo, sema msisitizo. Lengo lake afaulu kupita njia vizuri.
Divai wala kileo. Naye atajazwa Roho Mtakatifu.
Anasema naye atajazwa Roho Maana yake nini?
Mtakatifu.
Asipokuwa ni mtu ambaye amejichanganya, Mungu lazima atamtumia. Na akishamtumia kuna jukumu ambalo anatakiwa alifanye akiwa duniani. Mungu hawezi kumtumia mtu mjinga na mpumbavu ambaye yeye amekuwa tayari kwa shetani, amekuwa tayari kwa Bwana. Sikiliza, ukitaka jambo moja likae vizuri kwako, lazima ulishikilie hilo hilo, usiangalie na jambo la pili ukafikiri utapata msaada kwenye jambo lingine. Sema amina.
Amen.
Nilipokuwa nimeokoka nikasema kamwe mkanda wangu mimi kumuonyesha binti yoyote, kamwe.
Amen.
Si kama naelewana? Kamwe siwezi nikamuonyesha mkanda wangu. Nilikuwa ni kijana ambaye nimekuwa kama chizi. Waulize wakina Mwakiso, Ifupa nilikuwa na nenoaje? Nikipita najua kijana kile kimeokoka kweli. Na kweli nimeokoka kweli, sema amina. Mimi nachojua ni Kristo na mimi, sema amina. Najua ni nini nikifanye kwa ajili ya Bwana. Sina haja ya kuangalia warembo, nina haja na Yesu. Nini unataka unifanye? Yesu asifiwe. Mungu anapokuwa amemuita mwanadamu, amemtoa kwenye giza, amemleta kwenye ili tufe la dunia, lazima kuna kitu anachotaka akitekeleze. Malizia.
Roho Mtakatifu hata tangu tumboni mwa mamaye.
Ndio.
16. Na wengine katika Waisraeli watarejeshwa kwa Bwana Mungu wao.
Anasema Huyo mtu aliyekuja sasa, cha kwanza atakuwa na mamlaka katika kinywa chake. Lazima afanye kazi ambayo mimi nimemtumia. Hapa nafunguliwa kwenye Biblia ya kwamba kila aliyetumwa duniani, ukikuta mtu umezaliwa uko duniani, kazi ya kwanza ambayo umetumwa ni kuhubiri tu Injili. Hakuna jambo jingine, mengine yote ni nyongeza. Biblia inaniambia mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, sikiliza, kwa akili zako zote na kwa mali zako zote. Alafu bado inaniambia, naelewaje?
Amen.
Jue sana Mungu. Napenda Roma. Sikiliza, watu wengine tunafikiri tumekuja kutafuta hela duniani. Pesa wametafuta watu hela mpaka wamekufa.
Amen.
Kilichobakia cha kukitafuta, kwa sababu hapa tunaishi miaka michache, ni 70 au sema au 80. Hapa, yaani kutoka hapa mpaka hapa ni miaka hii au hii, na saizi imefupishwa, saizi ukijitahidi sana mpaka wanaweza kusema kwamba wewe mzee vipi? Umejitahidi sana. Asipooa huyo anasema amezeeka, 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 amezeeka. Watu hawajajua. Watu hawaja, dunia imebadilika. Zamani walikuwa wanaishi miaka 999. Watu walikuwa wanaishi miaka 1999. Sasa hivi imeenda, imeyoyoma, imeenda, imefika hapa, imefika hapa. Ndio unakuta kajamaa kasema mimi mzee niepukie kwenye kiti, kaulize wewe una uzee wa miaka mingapi? Nina 35. Miaka imefupishwa sawa sawa na ujio wa Kristo Yesu. Sikiliza, lengo kuu ni nini? Wewe uliokolewa jioni, furahia, kwa sababu kuna watu wameokolewa jioni kabisa kabisa kabisa, afu hawajajua kusudi. Wamefika hapa ndio wakaanza kutengeneza kwamba bora niingie hivyo hivyo tu kwa kusukumana. Wakati huo wamekongoroka, wanabebwa kwenye chaga, wanaletwa kanisani. Sikiliza wewe, mimi na wewe ambao Bwana ametuokoa mapema kabisa, kabla hatujasinzia, lazima hapa tujue tumeingia duniani kufanya nini, tumekuwepo hapa kufanya nini, lengo kuu ni nini? Kwamba nicheze sana nione warembo. Unajua kuna watu wanaweza kucheza hapa tuonekane kwa warembo. Warembo hapa hawasaidii mwanangu. Kuna mtu mwingine tulikuwa tunasema pokea pete hii pamasia. Yaani umeshika kwa pete. Pokea pete, hey, amekuja Yesu. Sio utafanyaje? Kumbe lengo kuu ni hii hapa kazi. Atawafanya watu Yerusalemu wamjue Bwana, atahubiri Injili wamjue Bwana. Nini lengo la kuja kwako wewe duniani? Mungu amekuleta wewe kanisani kwa kazi ipi? Kwa nini umeokoka na kwa nini umezaliwa? Kumbe nimezaliwa duniani ili nihubiri Injili katika ulimwengu huu. Viwango vya kuhubiri Injili tumepishana. Mwingine anahubiri Injili kwa habari ya ujenzi, mwingine anahubiri Injili kwa kushuhudia, mwingine anahubiri Injili kwa kuimba, mwingine anahubiri Injili kwa kuwahi kanisani, mwingine anahubiri Injili kwa kufagia, mwingine anahubiri Injili kwa kuvaa vizuri, mwingine anahubiri Injili kwa namna yoyote. Watu wanamwona Bwana. Sikiliza, hatuwezi tukahubiri Injili aina moja. Yohana alihubiri Injili ya ubatizo, Yesu akasema tubuni dhambi. Kwa sababu kila mmoja anapeleka Injili sawa sawa na alivyoitiwa. Muulize mwenzio, sema mimi wewe umeitiwa na nini? Ufanye nini duniani? Ufanye nini duniani? Kila sichoweza wile anaweza Elisha pala kapiga vinanda, watu tukacheza tukafanya na hivi kama madegedege kama mazezeta hivi, mnaelewa? Elisha akishika kinanda pale tunacheza na tetema, kinanda kimelia. Kamuulize wile shika, ndapiga nje na mia huku nje nje mpaka unaanza kusema he, kamziki kabaya. Sijaitiwa kuhubiri injili ya aina hiyo mimi. Mimi nimeitiwa nikwambie kweli. Kwa maana ukisimama mimi hapa, Elisha anakaa kimya, alafu mimi namuelekeza nini Mungu anachotaka tukifanye. Usiwepo duniani tu uelewe ulichoitiwa. Namwangalia mtu mmoja hapa, naona anatoka kwenye kiwango fulani, anaanza kujua lengo la kuitwa yeye. Sema amina, sema amina. Kuna watu bado wako gizani, japo wako hapa lakini bado wako hawaelewi, hawajui, hawafahamu, ila kanisani wanaenda. Unajua ukivaa vizuri we mama, sisi kanisa linaonekana liko vizuri. Kama mama kamevaa nguo yake vizuri, haionyeshi ile ya nani. Kanatembea kamshika Biblia yake kanaenda kanisani. Mpaka watu wanasema ila kanisa hili.
Ila hili kanisa zuri. Hawasemi zuri kwa sababu ya jengo, wanasema zuri kwa sababu ya muonekano wa wewe umevaa vizuri. Unaelewa? Kuna mtu hapo anakuja unaimba, watu tuna stress zetu huko. Mtoto amekugonga nyundo moja ya ajabu. Unajua mama hada, baba hada, unatoka pale wewe mpaka unayumba yumba. Nitafanyeje, nitafanyeje? Unakutana na hapa na Ibra. Pigana na adui yako. Najichanganya humo ushindi, ushindi humo. Naanza kuona ushindi wa hada. Ushindi upo. Yaani napeleka kabisa ushindi upo. Upo kabisa. Sikiliza, asipofanya Ibra kwa umakini hatahukumiwa kwa sababu hakujua ni nini alichotumwa duniani. Waefeso 4:11. Kila mmoja lazima ujijue umetumwa kufanya nini. Sikiliza, Estomina asipojijua kwamba ametumwa kuwa mama mchungaji, na kuambia aheri moto. Lazima ajue. Amjaiona tumama wachungaji tunawakunja wa mama wa baba wachungaji mpaka madhabahu. Kameshika roba kwa mama mchungaji. Baba mchungaji sasa nihudumie tu watu, hakuna. Hajui. Twende Waefeso.
Waefeso 4:11. Naye alitoa wengine kuwa mitume na wengine kuwa manabii na wengine
Hebu kwanza. Kwanza. Anza. Nyosha mkono hivi. Huyo Mungu alipokuwa amekaa kwenye ile eneo la Yeremia, si anasema alitujua tangu tukiwa tumboni kwa mama zetu? Akaanza kutoa. Sema akaanza kutoa. Anasukuma mbegu.
11.
Ehe.
Naye alitoa wengine kuwa mitume.
Nyosha hii ngumi, ili dole gumba kunja pa.
Samahani, irudie.
Rudia.
Naye alitoa wengine kuwa mitume.
Kunja ili jamaa ili lenye nguvu hili.
Na wengine kuwa manabii.
Kunja hiyo moja hiyo hapo ambayo inasemaga wewe wewe. Hamjaiona nabii anafanyaga nini? Mungu amesema. Wainjilisti, Mungu amesema, wanatabiri habari za siku za. Ndio maana hiki kidole kinaitwa manabii. Mitume wanasema Bwana anaweza, Bwana ni mshindi, Bwana atafanya agano katika mahali hapa, lazima kanisa lijengwe. Sema amina, sema amina. Mitume wana nguvu, sema amina. Wanawatia moyo hata mahali penye giza. Sasa hawa manabii wanasema Bwana anasema acha uzinzi, Bwana anasema, Bwana anasema. Ndio maana akawa wengine twende.
Na wengine wainjilisti.
Wengine wainjilisti wanasema wa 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 wa. Utachoma, utachoma, utachoma. Moto unakuja, jehanamu ya moto. Nalia, nalia kwa ajili ya dunia. Huyu jamaa huyu mzee wa kusosola. Kunja.
Na wengine kuwa wachungaji.
Wengine kuwa Hawa ni kazi yao ni upole tu.
wachungaji.
Huyu, yaani huyu. Yeye hataki vitu vingine vikatike. Akikatika huyu analia. Sema
Na wengine walimu.
Hao kazi yao wanasema sisi kazi yetu ni kule tengeneza watu. Hapo nimesimama na roho ya vitu viwili. Sema amina. Nimesimama kama mchungaji, nimesimama kama mwalimu. Sema amina. Ndio maana napata kufundisha. Sasa akatoa zile mbegu pa zije zifanye kazi duniani kwenye hili eneo.
12. Kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu.
Kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu. Sikiliza, watakatifu wako wapi? Wako hapa duniani. Hao. Ametuma mbegu kwa huyu, lakini lengo lake anataka awakamilishe hawa wawe vizuri. Sema wawe vizuri. Andika. Mungu aleti mbegu shambani mwake isiyo na maono. Kamwe Mungu hajawahi leta mbegu shambani mwake isiyo na maono. Yaani huwezi wewe ukatoka gizani huku ukaja tu vurutu umekuja duniani, alafu hapa duniani hauna maono yoyote. Yaani wewe uko tu kama upo tu. Tukisema kufagia, atafagia fulani. Ndio wasio na maono. Tukisema makofi, atapiga mtu mwingine huyo hapa, atapiga huyu. Tukisema tikisa mkono, atatikisa huyu. Yaani chochote una maono wewe, nini unachotaka kukifanya duniani?
Mungu aleti watu wa namna hiyo hapo, isipokuwa wanakuwa wamevamiwa. Hebu fungua kwenye ile Mwanzo 7 mstari wa 3. Mwanzo 7 mstari wa 3.
7 mstari wa 3. 7 mstari wa 3 maandiko yanasema, tena katika ndege wa angani 7.
Soma vizuri.
Ninairudia. Mwanzo sura ya 7 mstari wa 3. Tena katika ndege wa angani 7 7 wa kike na wa kiume,
Wa kike na wa
kiume, ili kuhifadhi hai mbegu juu ya uso wa nchi yote.
Yaani Mungu hawezi akaleta mbegu inayokufa. Analeta mbegu inayoleta maono. Akaacha ndege wa angani saba saba, wa kike na wa kiume. Lengo kuu kuifanya hai mbegu ya hao iwe salama. Sema amina. Sio kama mnanielewa. Wakati Nuhu anaingiza wale wanyama kwenye ile safina, akuangalia tu matembo madume, aliangalia na matembo majike, ili mahali hapa pasije pakaharibiwa, kwa sababu wakati Nuhu amekuja hapa amehubiri Injili, wameikataa. Mungu akamwambia tengeneza kasafina. Kale kasafina kakatengenezwa, kakawekwa namna hiyo. Mungu akasema haya, ingiza wanyama, wakaingia, wakaingia. Mungu akataka aifute dunia yote yote yote, wabakia hao. Kwa akaleta maji, akawa haya maji ya hapa chini haya yakapandisha vu juu, ya juu yakashuka vu, kwa sababu Mungu alitenga. Aliweka maji chini, aliweka na maji juu. Alafu alipoweka juu na chini, hapa katikati ndio ameweka wanadamu. Akafumua bomba zote za chini, akaachilia na ya juu, yakaifunika dunia. Lakini kilichokuwa kimesalia ni ile safina ya Nuhu, wamebaki humu. Sasa ni nini kitakachobakia wakati huo dunia nzima kumeharibikiwa? Wengine wanasema dunia nzima pengine ilikuwa Marekani, hata Tanzania. Hivi unaelewa? Tunaposema dunia nzima manake ni dunia yote pakachanganyikiwa. Sasa Mungu akasema tuache mbegu. Lengo la mbegu zile anazoziacha manake hawa watu walitoka gizani, lazima hapa duniani hapa kwenye hili dunia pakae katika mwelekeo mzuri. Ni nani anayeweza kuharibu mbegu? Shetani ameleta mbegu zake kuharibu maono ya Mungu. Ezra 9 mstari wa 2. Mungu ndio mtaalamu wa kuleta mbegu, lakini shetani ni mtaalamu wa kuharibu mbegu. Tunaweza tukakwambia umetoka gizani mwanangu, unatakiwa ukifika hapa fanya 1 2 3. Kuna hili ni jamaa, kuna lijamaa liko hapo. Tuelewana tu. Kwenye eneo la kuchora mimi nilikuwa napata 100. Kwenye eneo la kuchora nilikuwa napata 100. Kwa hiyo mtanisamehe wale ambao nilikuwa nawashinda sana, mtanielewa tu. Haleluya. Sasa huyu jamaa ametoka na mbegu ya Mungu vizuri tu. Huyo hapa amebeba mimba ya Mungu. Huyo ana kitambi cha mimba ya Mungu. Katikati anakutana na hili jamaa lenye mapembe. Ili kazi yake ni kuharibu mbegu ya Mungu isije kwenye eneo la ushindi huku. Ezra 9 mstari wa 2 ule.
9 mstari wa 2 maandiko yanasema, maana wametoa binti zao,
Anasema maana wametwaa mabinti zao
kuwa wake zao, zao.
kuwa wake Manake huyu alibeba mbegu ya Mungu, lakini alipofika sehemu akaanza kuchanganyikiwa, akatafuta namna ya kuwaingilia mabinti zake mwenyewe aliyowazaa. Yaani manake mtu mzima mwenye miaka ya kutosha na ana watoto anaanza kwenda kuhubiri Injili kama tulivyojifunza hapo mwanzo, anaanza kutafuta namna gani aweze kuambukiza magonjwa au kufanya ujinga na upumbavu katikati ya watoto. Anachukua mabinti zake yeye mwenyewe, anaanza kufanya nayo zinaa yeye mwenyewe. Haleluya.
Amen.
Yesu atusaidie.
Amen.
Nini? Huyu haelewi alitumwa kufanya nini duniani. Kama angelijua asingeweza kufanya, lakini kwa sababu aligongana na hili jamaa liko katikati hapa, likamgonga akili zake, akajikuta ghafla amechanganyikiwa, hawezi kupeleka maono kama Mungu alivyomwambia. Maana akatwaa mabinti zake mwenyewe. Tunaposema mabinti, sio tu binti ambaye pengine umemzaa wewe, hapana. Unaweza ukawa na binti mwingine wa jirani yako, unaweza ukawa na mtoto wa jirani yako, ni mama, wewe ni mtu mzima, unajijua kabisa nina azi, nina maisha, nina miaka imeendaenda kidogo. Unakutana na katoto, naomba simama juu, simama. Unakutana na katoto kama haka, unaanza kutamani aka katoto ndio kakuoe. Tayari wewe umeshaingiza mbegu tofauti na ile mbegu ambayo Mungu alikuwa amekukusudia kutoka kwenye ili agano. Mpaka sasa hivi wanasema kwamba mashangazi. Bora yaite masaka begi. Kwa sababu mashangazi kaja. Saizi tunayaita mashangazi kaja. Anaanza kutafuta mtoto kama huyu. Mtu ana miaka 50 kwa sababu anatuhela hela. Huyu mtoto maisha magumu, ameharibikiwa huyu mama, amepata mbegu tofauti, anaanza kukawinda katoto kana miaka 25, anasema usijali, nitakulea kama mtoto wangu. Ushindwe kwa jina la Yesu. Mbegu ambayo Bwana aliyoweka ndani yako mpaka ukazaliwa, alikuwa anataka uwe mzabibu mwema. Kwa nini umegeuka? Umekuwa mzabibu mwitu, umegongana na hili jamaa limekusonga ambalo linaitwa lishetani, limekuonyesha kwamba utafanikiwa ukiwa duniani ukiwa unaishi na huyo hapa pasipo kusudi la Bwana. Sikiliza, mpango na kusudi wa Bwana ilikuwa ni wewe utembee kwenye njia iliyonyofu, alafu upafikie mahali ambapo panaitwa mwisho. Ngoja niende kidogo. Mwanadamu anapaswa awe mchunguzi yeye mwenyewe anapokuwa ameingia duniani, kujua mema na mabaya na kuyachagua yaliyo mema na kuyakataa mabaya.
Ndio.
Unaelewa? Maana kama nimetoka hapa nakuja kupewa macho ya ulimwengu wa macho haya tunayoyaona. Kuna macho ya aina mbili tatu ambazo mwanadamu anakuwa nayo. Ngoja tuone nielekezo. Wakati niko huku nilipewa macho ya ulimwengu wa roho. Nilikuwa naishi kwenye ulimwengu wa roho ndani ya tumbo la mama yangu, huku naona, huku nakula, huku naishi, wala sikupata tabu yoyote. Nilikuwa navuta oksijeni kutoka kwa mama yangu nikiwa tumboni kwa mama yangu. Pindi nilipotoka hapa, hata kama madaktari wangenilazimisha niingie tena kwenye giza, isingewezekana, ningekufa.
Amen.
Lazima ningekufa. Kwa hayo ni macho, nimepewa macho mengine ambayo ya kuona ulimwengu huu hapa wote, kwamba ulimwengu uko hivi. Ndio maana hapa duniani tunaona vila kitu kipo. Tunaona magari, tunaona baskeli, tunaona mayai, tunaona kila kitu vizuri na vibaya. Lakini unapokuwa unaishi kwenye hii dunia, lazima ujue cha kuchagua chema ni kipi na kibaya ni kipi, kwa sababu hapa ndio kwenye mtego wa mtu kuna hatari ya huyo mtu akishindwa kujua kuchagua. Unajua hapa ndio penye finali.
Ndio.
Hapa ndio finali. Hakuna maisha mengine ambayo utakuja kuishi kama umefeli hapa.
Hapa ndio darasani. Yaani kwenye dunia hii ndio darasani. Ukifeli hapa nakwambia kuna njia mbili tu ambazo Bwana ameziweka mbele yako. Na ndio maana hapa amesimama kwenye ile Yoshua 24 mstari wa 14. Hapa sasa. Sema duniani. Sema duniani. Amesimama kwa Yoshua 24:14 mpaka 15. Kwa sababu kuna mtu mwingine anaishi duniani kama amefika, kama ni nyumbani kwao, kama vile utafikiri hamna kwingine kokote ambako ataelekea. Sikiliza, ulitoka tumboni kwa mama yako unakwenda kuikaribia siku hizi hapa zilizo mbaya.
Yoshua 24:14. Basi sasa mcheni Bwana.
Anasema basi sasa mcheni Bwana. Yoshua amesimama na wana wa Israeli, anawaelekeza, anawafundisha kama leo ile alivyosimama na ninyi kambi la Waebrania, kisima cha uponyaji, na waelekeza. Sasa basi mcheni nani? Bwana, kwa sababu tuko kwenye dunia ambayo inahitaji mtu mwenye uchaguzi mwema.
Amen. Basi sasa mcheni Bwana mkamtumikie kwa unyofu wa moyo.
Ndio. Kwa unyofu Kwa unyofu
wa moyo. wa moyo. Kwa kweli. Na kwa kweli.
Ndio.
Na kuiweka mbali miungu ambayo baba zenu waliitumikia.
Yaani wao baba zetu hao ambao walizini na watoto wadogo wakawarudia wakafanya nini? Sasa sisi kwa kuwa Mungu ametuondolea ili agano la huyu jamaa katikati hapa, tumevuka kwenye eneo hili, tunakaribia huko mwishoni. Tuko kama ni duniani, naomba mniangalie. Kama ni duniani tumetoka hapa, saizi tuko hapa. Tuko hapa. Ndio sisi hapa. Anasema basi msije mkairudia miungu ya wale jamaa. Badilikeni. Msije mkamruhusu shetani apite hapa katikati tena. Tengenezeni mfumo mwingine. Sasa tutabadilikaje? Kitu gani kitasababisha mpaka tubadilishe? Mpaka tuwe na uchaguzi mwema ili tupate kuingia kwenye agano ambalo Mungu ametuandalia. Sema amina.
Amen. Ng'ombe ya mti.
Rudia, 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 rudia.
Aha. Samahani, nimeruka. Miungu ya baba zenu walioitumikia ng'ambo ya mti ya mto, ng'ambo ya mto na huko Misri, mkamtumikie yeye Bwana.
ya baba zenu, Ndio. Ndio.
15.
Ndio.
Nanyi kama mkiona ni vibaya kumtumikia Bwana, chagueni hivi leo mkayatumikie, kwamba ni miungu ile ambayo baba zenu waliitumikia ng'ambo ya mto ule huo, kwamba ni miungu ya wale Waamori ambao mnakaa katika nchi yao.
Ndio. Yes. Hapa. Na ukiendelea hapo mbele anasema ng'ombe amefanya nini? Ng'ombe usikia? Sasa angalia hapa. Si tumetoka hapa?
Ndio.
Tumekuja hapa ndio mbegu. Hapa tulimwona shetani. Sasa kuna kitu ambacho kinatamani kukugeuza wewe uparudie tena hapa penye alikuwepo shetani. Hapo hutakiwi wewe kurudia, kwa sababu huku ni nyuma, uruhusiwi wewe kukurudia. Tunakoelekea pana safari ya uchaguzi. Huo uchaguzi uko katika njia kuu ngapi? Mbili. Njia zenyewe ni hizi hapa. Kuna lango la kwanza linaitwa Luka 16:22. Hilo ndio lango la kwanza. Lango la pili linaitwa Luka 16:23. Hayo malango yote mawili. Ili lango la kwanza linaitwa paradiso au mbinguni. Lango la pili linaitwa Jehanamu ya moto au kuzimu. Yaani kuna lango liko hapa. Hapa nimeandika lango. Yaani kuna lango linaloweza kukusababisha wewe ufuate ili au ili. Yote hii ni milango ambayo mtu anachagua yeye. Niende wapi? Nikiwa nimeishi hapa duniani, ni mlango upi niupitie hata nikaingia nikawa salama? Niingie mlango huu au huu hapa? Kwa nini Mungu ameweka kwenye eneo hilo uchague wewe? Kwa sababu ulikotoka ulikuwa ujui na unakokwenda pia haukujui, lakini hapa umepewa akili ya ufahamu kutambua angalau hata kidogo, kujua kwamba ni nini ninachokifanya na ni wapi ninapoelekea. Ndio maana ukuta mtu aliyezini anajijua kabisa kwamba mimi nimezini, siwezi kwenda wapi? Mbinguni. Mlango wangu mimi umefunguka ni huu hapa. Aliyeiba anajua kabisa kwamba mimi siendi wapi? Semani wote, bali naenda. Aliyeona yatima wajane, amehubiri Injili, amejilinda siku ya zinaa, hakuzini, anaelekea wapi? Ni huyu huyu mwanadamu amepewa neema ya kujua niende huku au niende huku. Ameona sehemu amekwamishwa kabisa, maisha hayaendi kwa sababu hapa panahitaji fedha, si ndio? Panahitaji nguo, panahitaji magari, panahitaji chakula. Amekwamishwa. Sasa limejitokeza hili lijamaa hapa katikati, lina mapembe, linasema ukiniabudu mimi nitakupa kila kitu. Huyu hapa ni yeye maamuzi, nichukue fedha za uzinzi, nichukue magauni, nichukue chakula, nichukue magari, niende kwa mafrimasoni, ni mimi nichague. Alafu nitakapochukua hivi, manake njia itakuwa nyeupe ya kutiririka kuja kwenye giza. Sema gizani, sema gizani. Huku utakutana na bosi wake. Huku utakutana na bosi wake. Bosi wa hapa anaitwa Yesu Kristo. Bosi wa hapa anaitwa Lucifer, Shetani, Abadoni na mapepo yake. Huku utakutana na Mikaeli, Shadrach, Meshaki, wakina Abednego wako huku, wakina Joshua wako huku, wakina Musa wako huku, na wengine, na wile yupo huku. Utakutana naye kule. Sema amina. Kwa ukifika hapa kwenye lango linaitwa lango. Na kwa nini Mungu aliweka hivi? Aliweka kwenye ile Mwanzo. Ukisoma ile Mwanzo 1 mstari wa 4, Bwana akamua tenge, akaweka nuru na giza. Kwa nini anaweka nuru na giza? Alijua kabisa kwamba nuru na giza havipatani. Ndio maana usiku kulikuwa ni giza na saizi ni mchana, kumekuwa nuru. Tunapita hata uchochoroni, lakini usiku tulinunua tochi tukaanza kumulika na tutochi twetu. Maana yake kule ni mahali ambayo ni ya ajabu na ni zinaa tu ambazo zimekaa huko. Huku kwenye nuru kumekaa uzima na ukombozi. Sikiliza wanangu, kwenye eneo hili panahitaji mtu mwenye akili, achezesha akili zake, aogope kuelekea huku, aende huku yeye mwenyewe kwa maamuzi yake. Hata kama njaa inauma sana, mwache Yesu akuue kwa njaa, lakini ukaingie hapa. Hata kama wewe unavaa viraka, mwache uvae viraka kucheke kanisani, lakini ukaingie hapa. Hata kama hauna gari, achana na magari, hayawezi kukusaidia. Panda bajaji mpaka zikukinai, au kaingie hapa. Usipende chipsi za watu kwa sababu haziwezi kukufikisha hapa. Usipende chochote ambacho kinaweza kusababisha ukasababishwa ukateremkia huku. Sikiliza, kuna mpaka kati yetu sisi na shetani. Kuna mpaka. Na kama uelewi, ipo siku utakapokuwa unafanya kama kuku, utaanza kujua kwamba hey, kumbe mpaka upo. Siendi, siendi, siendi. Nasema siendi. Niachie, siendi. Wewe mchungaji, siendi mimi, nisaidie. Sitakuwepo, maana kiama kilishafungwa mimi hapa. Yaani mchungaji mwisho wake anaishia hapa kukusaidia. Unapoanza tu kuingia kwenye Mfumo wa hapa au hapa ni wewe. Yeye alianza na wewe kutoka hapa, alikupokea, akatembea na wewe na wewe. Ukifika hapa kwenye lango, hapa ni hesabu ya kwako. Tutakutana hapa kama utakuwa umekuja huku. Kama utakuja huku, ngoa hatuonani. Nitakuwa na kuangalia kwenye shimo, nitasimama ng'ambo, wewe uko huko unasema, ulianzeje? Kwa nini? Kwa nini uliiba kuku ya watu sasa? Niliona siku ile kuku sijara kuku ya, yani niliona bora nikashika tu nikakaminya kwenye paja, nikakaweka tu chumbani, nikanyonga kichwa nga kwa haraka haraka, nikanywa supu. Naambia supu ikuokoe. Sisi wenzio tuko hapa paradiso. Hakuna njaa, hakuna kilio, hakuna chochote. Wanangu sikilizeni, naomba niwaambie, duniani huo lazima utafute hela kwa jasho. Kula chakula mpaka mwenyewe ukauke kwenye jua mpaka unapata na shida. Kufanya chochote pale hapa ni shida. Jua limewaka la utoshi. Tena liko mbali lakini utafikiri liko hapo. Mungu angelishusha kidogo ndio tungelikomeshwa. Yesu atusaidie. Lakini huku wanangu ni niseme si kwa msemo gani? Kiyoyozi. Uzima. Kule hakuna mikoti. Hakuna mikoti. Mikoti haiko. Twendeni hapa wanangu.
Amen.
Twendeni hapa wanangu. Tuziache shida za dunia, twendeni hapa. Sikiliza niwaambie. Huyu mwanadamu akifika hapa hana mwanzo, hana mwisho. Hapa ni maisha kama yalivyokuwa maisha huko. Alianza na maisha, anaendelea na maisha. Ameweka katikati hapa kwa malengo na kwa makusudi. Tena una heri wewe uliyezaliwa na mama yako, kwa sababu ukifuzu hapa mbinguni utakuwa na raha sana, utamshinda hata Adamu. Sema amina. Sema amina. Yaani mbinguni utakuwa na raha. Unajua Yesu sasa hizi kule malaika wanafanya hivi. Yule jamaa mshindi huyu. Kamuuliza Yesu siku aliyosema ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke, kama malaika walifanya hivi. Wote waligeuka na Mungu wao. Akasema hey, shetani la pili nataka lijitokeze. Ndipo akagundua akasema, hey, hata waliokuwa wananilinda hawapo. Akasema Baba, mapenzi yako yatimizwe. Mapenzi yako yatimizwe. Wingu likashuka tena paa. Akaanza kufarijiwa tena na malaika. Mungu akaanza kuachilia nguvu juu yake. Hata nakufa na angikwa msalabani, hakutoa tusi lolote. Sikiliza, hata kama tunapita kwenye ziki ya aina gani, lazima tusimame kama wanaume Yesu. Tuseme Baba, tutakuacha. Duniani ni mateso, pamekaa miaka michache tu, hata ipite miaka michache ukaishi huku milele na milele. Sema amina. Huku ni milele. Ni nini? Ni nini? Milele na milele. Na huku pia milele. Kwa huku utakuwa unapigwa na mafunza, machawa. Kuna mwonaji mmoja akasema alienda huku. Alipofika huku alikutana na ile mijamaa ile ya chooni ile, unaifahamu ile? Inapishanaga hivi ile chooni ile. Au kwenye samaki iliyokufa ile, iliyokufa hapo ikavunda. Si mnaifahamu ile? Kule ni mikubwa, sio kama tule, ule ni mfano. Linatokea limoja kama spika hiyo. Ndio tunasema, "Hey, nimemkuta huyu." Linapiga moja hapa, linakuja kutokea kichwani hapo haufi. Linakutomba, piga piga. Moto unakuja wakati unaongea, tunamtaka, tunawataka. Waajabu. Alafu wewe upende huko kisa chips. Kisa eti kale kajamaa kamekutinga sana kana kuitaita. Kisa eti kamekuahidi vitu vya ujinga. Hako kametumwa na hili lenye mapembe. Hebu mkimbie mwenyewe kwa miguu yako binti yangu. Kimbia kabisa ujue kwamba wewe utashinda. Mungu atakutokea tu, atakupa kila kitu unachokitaka. Yesu anasema, chagueni leo mtakayemtumikia. Chagueni leo mtakayemtumikia. Na mimi leo nasimama nasema chagua utakayemtumikia. Sema amina, sema amina. Kwa sababu utakayemtumikia ndiye atakayekuinua katika maisha yako. Sema amina. Inatokea mtu anakuambia mimi nitahifadhi maisha yako yote. Jua kwamba Mungu ndiye anayehifadhi maisha yako yote. Sema amina. Kuna mtu aliahidiwa ujinga, Akaambiwa kwamba mimi binti, ukinikubali, si unajua mimi ni tajiri, nitakupa fedha, nitakujengea na nyumba, nitakufanyia moja mbili tatu, kila kitu. Akatengeneza mazingira, akaona mbona maisha yenyewe ndio haya haya duniani hapa, kwani ujipe shida wakati chips zenyewe zinatakiwa uzikule na nguo uvae nzuri, maisha ndio haya haya. Binti akaacha imani, akaanguka na yule mtu. Amekaa wiki la kwanza, la pili, jamaa akaanza kukoroma, anaumwa tena. Yeye ameanguka, kanisa limetangaza, mapepo yalikuwepo kwenye familia yao ni makali, mchungaji ameshamkataa. Unajua mchungaji akishakukataa, connection ya ulinzi juu yako inakuwa haipo. Kwa akaanza jamaa anakoroma, si wiki la pili pa jamaa amekufa. Wakaja wale wake zake wengine, kila mtu analia, mimi alinizalisha watoto wawili, mimi alinipangia huku, mimi kenyewe kameganda sasa kama kautafika fupi. Amekajengea, yaani amekapangisha kana wiki mbili. Wengine wanakuja wana watoto wawili watatu, na kweli yani alikuwa anakaa na mke mmoja, lakini huko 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 ni hatari. Huko huko kenyewe kameganda kama katuni, kalifikika kwa peke yake. Yo, si nini nini nini. Mtu amekufa. Kakarudi kwao, wamekashikilia tu kibindo, utafikiri kameiba. Wazazi wake ndio wanakafariji, anasema jitahidi, jikazage. Kakaenda kakazika, kanarudi pale makaburini, kamefika kamenawa tu, kamekula, wanakambia haya sasa mama, hatukujua kwamba mtoto wetu alikuwa na wewe, basi tunaomba wewe Mungu akutangulie. Kanarudi nyuma. Sikiliza wanangu, kuna vitu vingine vya aibu. Kwani uvishikilie vitu vya aibu? Achana navyo. Mungu atakupa wa kwako ambaye utaingia naye hapa. Mimi nina uhakika naenda mbinguni kwa sababu ninaye mmoja wa kwangu ambaye Mungu alinipa wa kwenda naye hapa. Moyo wangu haunihukumu wala sina papara. Sasa wewe unafanya gizani, hata moyo wako ni shuhuda. Unafanya vitu ambavyo havifai gizani. Hata Kristo anapokuja unaanza kutetemeka, naenda siendi, sijui nifanyeje. Unajua hata hapa hapa kila mtu hapa anajua njia yake anayoenda. Kila mtu hapa anajua. Mimi nasema kwamba yani mimi akija Yesu leo nitahukumiwa kwa sababu ya sadaka. Mimi nasema kama leo anakuja Yesu, nimezini jana tu. Kama Yesu anakuja, ya nimemwibia yule baba nguo yule niliyovaa kanisani tena hapa. Yesu kama anakuja, nakwambia hiyo ndio network ya wewe kujua unakokwenda. Kujua unakokwenda, lakini kwa mfumo kama yeye alivyotuambia kwa Yeremia, na alikujua kabla hujaumbwa, hujawekwa kwenye tumbo la nani, na wewe unajua unakokwenda ni huku au huku, unajua kabla hujakufikia. Si wewe huku Mungu alikujua, na wewe pia unajua kabla hujapafikia kwamba mimi naenda sehemu gani. Wanaoenda huko nyosha mikono kwa Yesu kwa ushahidi. Wanaoenda huko nyosha mikono pia, tuombe toba kwa ajili yenu. Wewe funga. Ukafikiri kwamba nikinyosha hapa nitaaibika. Siku ya hapa hapa hapa, siku hii ya hapa, hii ndio itakuwa aibu kuliko siku zote. Nawaambia kuna wachungaji wengine mtawaona mnaenda washirika, mnashangaa wachungaji wote wameondoka, hapo kenyewe kamekazana, akasema power power, unaweza power hivi, wenzio wameondoka, sema wapi lini? Kamekaa lini wameondoka tayari, sio mtakapiga. Nawaambia wanangu, kwa sababu wapo wengine ni wapumbavu na wajinga na wachungaji walaji wa kondoo, na wengine mmejipeleka mmeombewa mpaka uchi. Wasi vua nguo zote nikuondolee hiyo roho ambayo shetani alikuwa ameweka juu yako. Nataka niitoe kwa sababu ulikuwa umelaaniwa. Toa nguo katika jina la Yesu. Wewe unatoa na nguo. Hata kuamini kila roho, Biblia inasema zipimeni muone kama zatokana na Bwana. Sema amina. Mchungaji wote anataka kuombea uchi, huyo ni mzinzi tena ni mchawi kwa ajili ya maisha yako. Sema amina. Hata kuombeaji uchi. Sema kanisa, si nabii, si nani, anasema toa nguo, nataka Ashike hayo maparachichi yako ili niyapake mafuta nawe haraka haraka. Nabii, nabii, ushindwe kwa jina la Yesu. Anashika ili aweje? Anatafuta kitu gani? Huyo sio nabii, ni shetani wa pili amejitokeza duniani kuja kufanya ujinga kwa ajili yako. Sema amina. Ndio maana mimi nawaambiaga hata kama unamwombea mtu, wewe ni kijana wa kiume, umeanzaje kushika kitovu cha mwenzio? Wewe binti unaanza kushika tumbo kwa jina la wewe, sema kushika. Baba yenu mnanijua naombeaje? Sema amina. Sema amina. Kwa jina la Yesu, kitovu toka. Wewe ushindwe wewe. Shindwe kabisa. Hata kama ulivaa irizi iko kwenye kiuno chako, mimi sitoi. Toa mwenyewe. Roho ameniambia una irizi iko kwenye kiuno, lakini mimi sikutoi kwa mikono yangu. Katoe mwenyewe au wazee wa kanisa kamtoeni. Sema amina. Tena wa kike sio wa kiume. Mnakuta tunamtuma hapa fahali, fahali yeye kashughulike kule, katoe hiyo irizi kwenye kiuno cha huyo. Fahali yuko fagaji fagaji. Vipi hapo? Anachana na kuchana zile zingine. Chana chana. Lazima hapo panakuwa pana hitilafu kati ya huyo mzee wa kanisa. Namfundisha roho ya uzinzi huyo mtu. Lazima atakuwa mzinzi huyo mtu. Sema amina. Sema amina. Kuna picha zingine ambazo unakuta umeenda kufanya x-ray kabisa. X-ray kabisa ya mwili wote, check up. Unaanza kumletea mchungaji wako. Mchungaji, angalia, angalia hii, yani kwanza, yani amepiga x-ray wa yote mwili wote. Angalia, yani hapa israfu iko hapa kwenye shimo la uzazi hapa. Una akili wewe? Una akili wewe? Ili weje? Unamtega baba yako? Unamvulia nguo baba yako? Lazima upigwe kwa jina la Yesu. Lazima upigwe kwa jina la Yesu. Wewe haufai, wewe ni kibaraka wa shetani. Sema amina, sema amina tena. Lazima nikufundishe mbinu za kwenda mbinguni. Hivi vingine ni takataka zote za kwenda shetani. Mbinu ya kwenda kwa Bwana ni utakatifu wote. Sema amina. Sema amina. Angalia baba, angalia hapa kati, yani hapa ndio shimo la toka. Tena ukikutana na mimi nakutandika makofi kweli. Nakutandika makofi kweli. Nakuzabazaba kweli. Wewe unatosha tu kuniambia baba mimi ninaathirika sehemu. Inatosha. Nimepima iko 1 2 3. Na nileta picha ili wewe. Anatosha daktari. Si mnamwamini daktari? Daktari ndio mnamwamini. Sasa mimi sijasomea udaktari. Nimesomea udaktari wa kuhifadhi watu. Kweli ukijifungua hapa kweli naweza nikajikaza, ila nimesoma, ila sio udaktari ule wa yule wa kule ambaye alikuwa anakupima na mipira. Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Na ndio maana nikasema wapumbavu ndio wanaoangamiaga siku zote. Wewe una mimba mikubwa kabisa iko hapa, ndio tayari unataka kwenda kujifungua. Sema naenda kanisani kwanza nikajifungulia kanisani hapo hapo, utakufa wewe. Utakufa. Sema amina. Baba naomba niombee huko ambulance inakimbiza hospitalini. Sema amina. Mimi najua Bwana anafanya kazi popote pale ulipo kwa neno la Bwana. Sema amina. Sasa umekazana, baba, na nimekuja kanisani hapa, yani ndio kabisa najisikia huyu anatoka. Anatoka. Unakufa. Unakufa.